Karibu tena mtazamaji wa Manyuz TV, karibu katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku nyingine tena tumekutana hapa kuendelea kupata habari za burudani kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. Habari ya leo inahusu msanii Harmonize kutokea katika record label ya Konde Gang Music Worldwide, akiwa kama CEO wa record label hiyo, ametangaza rasmi kwa siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story kwamba kuanzia sasa msanii yoyote ambaye atahitaji kufanya ngoma na yeye Harmonize, yani collaboration, atahitajika alipe milioni 100 na ahakikishe kwamba hiyo ngoma yake ni kali. E bwana, aliandika hivi katika ukurasa wake wa Insta story: "I am starting to charge for collaboration 100 million T shillings. Sharti ngoma iwe kali. I can't wait kumchaji mtu fulani 500 million." Akamaliza na kiemoji ka kucheka. Huyu atakuwa msanii gani ambaye atachajiwa milioni 500 kwa collaboration tu, endapo atahitaji kufanya ngoma na msanii Harmonize? Au kwa upande ule wa WCB Wasafi, msanii mmoja wapo ambaye atahitaji kufanya ngoma basi atahitajika kulipa milioni 500. E bwana, hilo ni swali kwetu. E bwana, msanii Harmonize kwa sasa anaendelea kufanya vizuri katika mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, vile vile kutajwa katika midomo ya watu kila wakati kutokana na kuachia back to back, na sio kazi tu, bali kazi zenye ubora. Msanii Harmonize ambaye kwa sasa anatamba na collaboration ambayo ameshirikishwa na msanii Aslay, msanii ambaye alikaa kimya kwa muda mrefu na kwa sasa amerudi tena akiwa na msanii Harmonize. E bwana, humu ndani unyama umefanyika, huku Aslay huku Harmonize. Kama hujapata kuisikiliza hii track, basi ipe sikio, utajua nini ambacho nakimaanisha. Imetoka audio pamoja na video. Vile vile tunajiuliza, je, msanii Aslay ametozwa hiki kiasi cha pesa ambacho amekisema msanii Harmonize? Hatuna jibu, lakini tuendelee kufuatilia, tutafahamu kila kitu ambacho kinaendelea nyuma ya panzia. Kingine kuhusu msanii Harmonize, ametujulisha pia katika kurasa zake za mitandao ya kijamii kwamba usiku wa leo ataachia kazi itakayokuwa inazungumzia masuala ya bangi, itakayokwenda kwa jina la Weed Language, itakayokuwa amemshirikisha msanii Konshens. E bwana, hii sasa kali. Tumeona hii issue ikitokea sana kwa wasanii wa mbele kama vile Wiz Khalifa, Snoop Dogg Dogg, lakini sasa tunataka tumuone msanii Harmonize naye akisifia iko kilevi. E bwana, hii ni Manyuz TV kutokea hapa, sina la ziada kwa sasa. Endelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na stories kama hizi kila wakati za burudani, michezo pamoja na kijamii. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye. Chao.